Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kusitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu kuelezana fadhila na faida ambazo zinapatikana katika kauli ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, yani mtu atakayeshuhudia, yani mtu atakayetamka haya maneno akisema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Ukisema maneno haya tu, Mtume anasema haramallahu alaihi nara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamharamishia mtu huyo kuingia motoni. Ukitamka tu la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah mara moja tu, Mtume anasema haramallahu alaihi nara, Mwenyezi Mungu atamharamisha mtu huyo kuingia motoni, yani hutoingia motoni. Wakati Mtume alipokuwa akitamka maneno haya kwa maswahaba, anawaeleza, faqala Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, Muadh ibn Jabal akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, afala ukhbiruha nnasa fayastabshiru, kwa nini huwapi habari watu kisha ukawabashiria pepo kwa maneno haya? Kwamba mtu akisema mara moja tu anaingia, ni haramu kuingia motoni. Afala ukhbiruha nnasa, kwa nini huwapi habari watu kwamba hizi bishara njema zipo kama hizi? Faqala, Mtume akasema, idhan, wakisema haya maneno sasa, idhan maana yake watakapozungumza maneno haya, idhan yatakallamu, wakizungumza maneno haya na wao watakuwa ni haramu kuingia motoni. Mtume akamjibu Muadh ibn Jabal, watu wakizungumza maneno haya wakitamka la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, idhan yatakallam, watakapozungumza maneno haya na wao hawataingia motoni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya Mtume akamweleza Muadh ibn Jabal na akawaeleza baadhi ya maswahaba, na ndio maana mpaka leo yapo katika vitabu na ulama ameviweka, na sisi tuzitumie insha Allah. Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi na atatuharamisha na moto wa Jahannam. Insha Allah darasa zinaendelea kama kawaida na vipindi vipo. Usisahau kufuatilia darasa hizi, usisahau kucomment pamoja na kushare, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe kwa sababu zina faida nyingi darasa, na kila kinapotuma kipindi wewe utakuwa kwanza kukipata. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.